Hii leo kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club sambamba na muona Pacome ambaye ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inasema mastaa 9 wapewa kazi maalum, mastaa 9 wapewa kazi maalum ndani ya kikosi cha Simba Sport Club kuelekea mchezo wa African Super League dhidi ya Al Ahly ambao utachezwa Oktoba 20 ya mwaka 2023 pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wapania kuweza kuishtua Afrika kwa Mkapa kumedamsha balaa katika ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Aishi Salum Manula ipo tayari kuweza kuwavaa Al Ahly, imepona na rasmi anza mazoezi kuweza kuwawinda mafarao hao kutoka kule nchini Misri. Linaandika gazeti la Mwanaspoti kutoka ukurasa 21 wa gazeti hili. Mwanaspoti linaandika nondo 4 za Yanga zarudi mazoezini kibabe, nondo 4 za Yanga zarudi mazoezini kibabe katika ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Linaandika gazeti la Mwanaspoti mambo ya jioni, Arsenal Mbo Smith Rooney ndo hivyo tena, kundi la Stars AFCON tutatoboa, Championship ngoma haijalala, kwa hadithi ya mwanamke ndani ya soka katika ukurasa 23 linaandika gazeti la Mwanaspoti. Ratiba mechi rafiki Jumapili ambako Tanzania inashuka dimbani kwa kuweza kukipiga dhidi ya Sudani, majira ambao utachezwa kunako siku ya saa 1 kamili za usiku huko katika uwanja wa Saudi Arabia. Katika ukurasa 23 linaandika gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti linaandika adios amigo the Ballon Eden Hazard baiskeli ya Kivumbi Nyerere Day katika ukurasa 23 wa gazeti hili ni kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiliweka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonyesha Simon Msuva, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na habari hii inasema Taifa Stars yapewa nafasi AFCON ni baada ya kuweza kupangiwa na Morocco, DRC Congo pamoja na Zambia ambao mara zote wamekuwa wakifanya vizuri. Je, kuweza kufuzu hilo kundi? Basi moja kwa moja tuweze kuziangazia habari hiyo katika ukurasa 23 ndiko ambako rekodi na tetesi zote ambazo zimeweza kujumuishwa katika hilo kundi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club Yanga za changa karata, huku Rooney itarejea Brighton ligi kuu Tanzania bara katika ukurasa 23. Tanzania linaandika ligi kuu Tanzania bara imesimama kwa muda, huku likiandika mambo fresh Simba na Yanga kimataifa, huku uwanja wa Benjamin William Mkapa upo tayari kuweza kuandaa michuano mikubwa ya African Super League na umeweza kukamilika kwa asilimia 100, ambapo siku ya tarehe 20 ndiko ambako mchezo wa Simba na Al Ahly utaenda kuchezwa pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 21 gazeti hili. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapo ikimuonyesha Ahmed Ali ambaye ni afisa habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kwa mbali namuona Jonas Gerald Mkude, na habari hii inasema wana Simba kupiga bichi leo, wana Simba tukipiga bichi leo, matawi mbalimbali kuweza kuvaana wakisubiri Al Ahly na Mkude aanza mazoezi Yanga Sport Club ili kuweza kujiandaa kuivaa Azam FC. Taifa Stars mikononi mwa Morocco, Zambia na AFCON. Taifa Stars mikononi mwa Morocco, Zambia pamoja na DR Congo AFCON katika ukurasa 21 wa gazeti la Dira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ante Ezekieli nikilia huwa kusa ananibembeleza katika ukurasa 23 wa gazeti la Dira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiweka kando gazeti la Dira, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga sauti ya unyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili inasema Pacome kutuma salamu Simba, Pacome kutuma salamu Simba, atamba kuweza kuendelea kuifunga timu mbalimbali katika ligi kuu Tanzania bara. Habari zote zipo katika ukurasa 13 wa gazeti la Wamachinga Sport. Habari nyingine katika gazeti hili inasema Simba kuzunguka daa nzima leo, Simba Sport Club kuzunguka daa nzima leo. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika Folarin Balogun kuondoka Arsenal katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiweka kando gazeti hili la Wamachinga Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kuna kwa gazeti hili inasema Azam Yanga wajifua kabla ya kuweza kukutana Oktoba 25. Azam na Yanga wajifua kabla ya kuweza kukutana Oktoba 25, huku bodi kuu kamata ya Olimpiki yasimamisha Urusi katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la michezo linaandika Tanzania mikononi mwa Zambia, Morocco pamoja na DR Congo AFCON. Na tukiachana na gazeti la Tanzania yetu sasa tuweze kuziangazia habari kunako kurasa. Kuna habari picha hapo ikimuonesha Aishi Salum Manula, na habari hii inasema Manula is back, Manula is back. GAMONDI atamani Azam kuweza kujipima kuelekea katika huo mchezo, huku Simba Sport Club wako tayari kuweza kuwavaa Al Ahly warudi kusini kuweza kuandaa na mazoezi huku kambi kinoga huko Bunju. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili la Demokrasia ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiweka kando gazeti la Demokrasia sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, na habari hii inasema Stars imepenya kundi, Stars imeweza kupenya kundi. Robertino awatoa hofu mashabiki, huku Messi aweza kuachana fainali za dunia Messi utalii na Zahera aliye na vichapo vya sare Coastal Union katika ukurasa 21 wa gazeti la Habari Leo ndipo ambapo taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiacha na gazeti la Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Kuna habari picha ikionyesha Simba Sport Club wakiwa katika uzinduzi wa siku yao ya Simba Day ambako wanafanya tamasha maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Na habari hii inasema klabu yazidi kuitisha Al Ahly yaamsha mashabiki kuweza kuzinduliwa kwa hii. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Azam FC zatunishiana misuli, huku Simba wapo tayari kuweza kuwavaa Al Ahly na Yanga Afrika waingia kambini kuweza kuwatafuta Azam FC. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira.